Natumai u mzima wa afya, mtazamaji wa Mwanahabari Digital. Karibu katika uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo. Tukianza na gazeti ya Mwanahabari katika ukurasa huu wa mbele, habari kubwa kabisa inaandika TMA yatahadharisha mvua kubwa mikoa 11 kuguswa. Mikoa ya Ruvuma, Njombe, Iringa, Morogoro, Mbeya, Songwe, Rukwa, Singida, Dodoma, Lindi na Mtwara. Wananchi hususani wanaoishi maeneo yanayozungukwa na maji watakiwa kuchukua tahadhari. Wafugaji walia na serikali hifadhi ya Tarangire. Majaliwa amtembelea waziri mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim. Mkurugenzi TANESCO aweka wazi mipango ya kumaliza tatizo la umeme. Mbarawa, nilituma timu Uturuki kumhakiki mkandarasi. Hizi ni habari katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Mwanahabari. Tukihamia katika gazeti la Wamachinga, habari kubwa kabisa inaandika TANESCO kumaliza tatizo la umeme. Gharama za kumuona daktari siyo siri tena. Ukame sasa basi, mvua za rejea. Wafanyabiashara Mabibo walia na mazingira mabovu eneo la biashara. Hizi ni habari katika ukurasa huu wa mbele wa gazeti la Wamachinga. Tukienda katika kurasa za nyuma za magazeti haya, tukianza na gazeti la Mwanahabari, habari kubwa kabisa inaandika Mayele yaingia kikosi bora cha Afrika. Yanga kushusha mbadala wa Fei kutoka AS Vita ya Kongo. Striker wa mabao Zambia anukia mitaa ya Msimbazi. Na tukihamia katika ukurasa wa nyuma gazeti la Wamachinga, habari kubwa kabisa inaandika Simba Sport Club yatamba kushusha jembe jingine Disemba 30. Alikiba akinukisha mitandaoni baada ya salamu Babu Tale kumtupa mbali top 10 ya wasanii bora 2022. Yanga kuleta fundi wa mashuti nje ya boksi, Maarufu Teshkai wa AS Vita. Na tumefikia tamati ya uchambuzi wa magazeti asubuhi hii ya leo.